Ni juu yenu kutoa ushirikiano kwa makamishna wapya na co-opted members wapya. Hilo ni jukumu lenu, kwa maana ya kwamba nyie ndio wataalamu, lakini at the end of the day mapendekezo yenu yakishapitishwa na tume yanakuwa ni mapendekezo ya tume. Hatuwezi kusema tulishauriwa vibaya. Kama kutakuwa na kuwajibika, tutawajibika wajumbe wa tume na sio nyie. Kwa mna wajibu wa kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu ili kuhakikisha ushauri mnaotupa unaakisi kauli mbiu. Na tunakwenda sasa, mnaenda kwenye ISO. Hii hatua ambayo mmeichukua DG na timu yako sio mchezo kuwa ISO certified. Watakuwa wanakuja kila mwaka kuja kuangalia, je, bado mna ubora? Kwa sababu ni International Standard Organization. Sasa mna quality, nimeona kuna mabadiliko. Kila nilipopita leo naona mnasema kauli ya ubora. Kila mahali nakutana na ubora mmeweka. Sasa yale ambayo mmesema ya ubora yaonekane katika utendaji wenu wa kazi. Kwa lazima kubadilika. Kufanya kazi kwa mazoea hamtaweza kudumu. Watakuja kututema. Na singependa DG alikuwa anatuambia leo imebakia hatua chache tu. Wametoa comments, charge, mambo anasema minor. Sasa ina maana mnakaribia kupewa ISO. Sasa mnapokuwa na ule ubora, mnakuwa na viwango vya kimataifa. Sasa sio tena viwango vya Tanzania humo, ni viwango vya kimataifa. Hii habari simu inapigwa inalia mpaka inakatika, vitu kama hivyo havipo. Barua zinaandikwa mpaka watu wanasahau. Hizo sio kanuni. Email zinakwenda hazijibiwi kwa muda gani, hiyo sio kanuni za kimataifa. Kwa lazima utendaji wenu uakisi hivyo viwango vya kimataifa ambavyo mmevitaka. Hakuna aliyewakarisha, nyie wenyewe. Kwa chaneni na ile mambo yalikuwa natoka utumishi ya ile chata, mnajifunga si chata customer nini, mnakwenda zaidi, mnakwenda kimataifa. Kwa lazima mnachofanya kazi msifanye kazi kimazoea. Itakuwa ni aibu, ni aibu kubwa sana kwamba mmekuwa certified na ISO halafu wanakuja wanasema hamstahili. Kwa sababu itabidi sasa baada hapo mtabidi mseme kwenye documents zenu zote mnazozitoa, itabidi mweke kwenye karatasi zenu.
Wafanyakazi wenzangu ambao mnawakilisha wafanyakazi wengine tuliopo hapa sio wote, wamekuja baadhi tu kwa uwakilishi. Tumejumuika jioni hii kwa shughuli moja tu ya kuwaaga wenzetu ambao tumekuwa nao kwa kipindi kirefu. Kuna waliokuwepo kwa kipindi cha takribani miaka 5. Walimu wawili hapa, yupo mwenyekiti wetu Dr. Agrey Mlimuka na Profesa Mapunda. Kwa hiyo ukijidai hapa kwamba upo, lakini wenye kazi zao waliotufikisha hapa tulipo, tunashukuru. Mwenyekiti, mwalimu wangu, nakushukuru, pamoja na Profesa Mapunda pia ambao tulikuwa nao pamoja nao wapo hapa wamekuja, tunashukuru. Lakini tumekuja hasa kuwaaga hawa wenzetu ambao wametimiza muda wao.